Mtazamaji wa Njaro TV, tayari nipo kwenye banda la Fomi Otesha. Hii ni mbolea ambayo kwa sasa imekuja vizuri na ni mbolea ambayo haitakuulia mazao yako, itakufanya uenjoy maisha mazuri kwa kuvuna mazao bora ambayo yamepewa rutuba nzuri kutoka Fomi. Tutakwenda kuzungumza na meneja ambaye atatuambia mengi kuhusiana na Fomi. Habari yako?
Nzuri, kwema kabisa, karibu.
Kwema. Asante sana. Leo mmeshiriki kwenye jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma. Tunatamani kufahamu kipi ambacho mmewaletea wana Dodoma.
Asante sana. Tunashiriki hapa kama watoa huduma.
Naam.
Sisi tunatoka kwenye kiwanda cha uzalishaji wa mbolea cha hapa Dodoma, kiko Nala, kata ya Nala kule.
Naam.
Kiwanda kinaitwa Itracom Fertilizer Limited. Ni wazalishaji wa mbolea aina ya Fomi.
Okay.
Tuna aina tatu za mbolea. Kuna mbolea ya Fomi Otesha, Fomi Kuzia na Fomi Nenepesha. Tunashiriki hapa kwenye jukwaa hili kama wadau wa washirika, kwa sababu kwenye ushirika kuna washirika ambao ni wakulima. Sasa sisi
Naam, sasa baadhi ya mbolea ambazo umenielezea au umewaelezea pia watazamaji, tunatamani kuziona kwamba hii ndo nenepesha, hii kuza, hii nini kingine umesema?
Otesha.
Yes, otesha, nenepesha na kuza. Ni zipi kati ya hizi?
Hizi hapa ni sample.
Okay.
Unaweza kuona hii hapa ni sample, tunaanzia na sample ya kuoteshea ambayo ndio hii hapa.
Okay. Mbona kama zinafanana?
Hapana, kwa muonekano kwa mtu ambaye hafahamu ataona kama zinafanana, lakini mbolea tofauti kwa sababu tu ya raw material ambayo imetumika kuzitengenezea.
Okay.
Hii ni mbolea ya otesha kama Fomi Otesha kwa ajili ya kupandia. Tunaanza na hii kwenye kila zao. Hii ni kwa ajili ya mazao yote.
Sawa.
Alafu kuna mbolea ya kukuzia. Kukuzia ni kwenye mazao ya nafaka, zaidi zaidi mazao ya nafaka, bustani na matunda. Tunatumia mbolea kukuzia. Alafu tuna mbolea ya kunenepeshea. Hii ni mbolea kwa ajili zaidi zaidi ya mazao ya mizizi, na hata kwa wale wakulima wa nyanya pia wanaweza kuitumia kwa ajili ya kunenepeshea nyanya zao.
Okay.
Yeah.
Wengi wamekuwa wanasema kwamba mbolea ni nzuri lakini zina kemikali ambazo zinaleta athari kwenye mazao kwa sisi watumiaji. Mfano, tunapotumia labda kunenepeshea miogo au viazi, baadaye tunapokula sisi pengine kuna madhara ambayo tunayapata. Lina ukweli ndani yake?
Hilo halina ukweli. Kama ingekuwa lina ukweli, serikali isingeruhusu kuuza sumu kwa ajili ya kuumiza wananchi.
Okay.
Kwa hiyo sio kweli.
Sawa.
Sema kuna kiwango fulani cha kemikali labda kikizidi ndio kinaweza kuwa na madhara labda kwa mtumiaji akitumia vibaya kwa ajili ya ile zao, na hakitamwathiri mtumiaji kwa maana ya mlaji, bali kitaathiri zao lenyewe, halitastawi, linaweza kuua. Mbolea ukitumia vibaya inaweza ikaua yale mazao, lakini sio kwa ajili ya yule mtumiaji, kwa sababu kama ingekuwa ina madhara kwa mtumiaji, serikali isingeruhusu mbolea kuuzwa.
Sawa.
Yes.
Na hii ya mwisho ni nini?
Hii ni sample ya kuonyesha kwamba kwenye hizi mbolea zetu sisi, si hukuniuliza hilo swali au sikukueleza hilo swali. Mbolea zetu ni tofauti na mbolea nyingine. Mbolea hizi ni mchanganyiko. Hili neno Fomi maana yake ni mchanganyiko. Ni mchanganyiko kati ya minerals ambazo ni mbolea za viwandani kwa uchache na organic. Kwa hiyo Fomi ni mbolea ya mseto kwa maana ya kwamba organo mineral. Kwa maana sisi hizi mbolea zetu kwa kiwango kikubwa zimejaa zaidi uhalisia kwa maana ya organic, yani virutubisho vya kiasili zaidi. Hii ya kemikali ni kwa uchache sana. Kwa hiyo mbolea zetu ni nzuri hasa kwa maana kwa mtu kama ametumia shamba lake limechoka, hizi mbolea zinasaidia hata kurejesha rutuba ya ardhi. Kwa hiyo hii imekuja hapa kama sample ya vitu ambavyo vichache vya organic tunavyovitumia kwenye kuzalisha mbolea zetu.
Sawa.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni kweli tunatumia samadi na kwa kiwango kikubwa hizi mbolea zina samadi, ndio maana tumekuja nayo hii kama mfano.
Sawa.
Lakini nje ya samadi kuna phosphate huko ndani, kuna chokaa ya kilimo huko ndani kwa ajili ya kurekebisha ardhi na mchanganyiko mwingine.
Okay.
Yeah.
Hii anaweza kutumia kwenye mixed farming, yani kilimo mchanganyiko, mfano mihogo imo, kuna migomba, kuna viazi, kuna nini, maharage. Kama kuna mbolea ambayo ni nenepeshi alafu kuna mazao mchanganyiko, hii inakuwaje? Haiwezi kuathiri kwamba mazao yakawa yanakosa nafasi ya kupata kunenepa?
Ikiwa bado tunaendelea na utafiti, kwa sasa utafiti umeshafanyika kwenye mazao yote ya nafaka unayoyafahamu wewe. Mbolea hizi zinafaa kwa mazao yote ya nafaka, kwa maana kwa mahindi, ngano, mtama yanafaa.
Na kwenye mazao ya mizizi, viazi ndio ile mbolea tunaita nenepesha, vitunguu, karoti na mazao yanayofanana na hayo ya mizizi. Na kwa wakulima wa bustani pia, bustani za mboga mboga, ipo hiyo Kuzia, kwa maana kwamba kwa kuzia bustani za mboga mboga. Lakini hata kwa mkulima wa maharage, kwa mkulima wa maharage anaweza kutumia mbolea tu ya kuoteshea. Hizi nyingine hawezi kutumia. Kwa hiyo mbolea hizi bado utafiti unaendelea kwenye mazao ya biashara pia. Ndio maana kwenye bango letu hapo nyuma utaona kuna sehemu imeandikwa Fomi specific, Fomi trial specific. Unaweza ukaona pale chini. Ile ni mbolea kwa ajili ya mazao ya biashara, kwa maana wale washirika ambao wanalima mazao ya biashara wanakuja kiwandani pale kutaka mbolea ya specific, yani maalum kwa ajili ya zao husika. Kwa mfano kama chai au kahawa au tumbaku au pamba, na majaribio bado yanaendelea, na baadhi ya taasisi zinazohusika nayo mazao zimeshafika kiwandani kwa ajili ya kuomba kuwepo na product za aina hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio mbolea yetu.
Sasa kwa wale ambao pia unajua mjini sasa hivi kila mtu ana njia yake ya kupata fedha. Mimi leo hii nimeiona hii mbolea kwako, kesho nitaikuta kwa mtu mwingine, lakini inaweza ikawa sio hii ambayo nimeikuta kwako. Namna gani nyinyi naweza nikajua kwamba hii inatoka Fomi na hii haitoki Fomi?
Brand ya mifuko yetu inajieleza kama unavyoona hapo kwenye picha wa mfuko. Hiyo ndio mifuko yetu, na inakuwa na nembo ya TBS, kwa maana ya stamp ya TBS. Sio rahisi kuichakachua kwa sababu mawakala wetu pia ni mawakala maalum tunawafahamu. Kwa maana hiyo pia huwa tunawazungukia mawakala wetu kujua kwamba wanachukua bidhaa zetu na sio nje ya hapo. Yeah.
Sawa. Lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV ambao hawafahamu jinsi gani ambavyo wanaweza wakawapata, lakini pia namna ya kupata elimu ya kutosha kuhusiana na mbolea ya Fomi.
Cha kuambia watazamaji wengi ambao hawafahamu kuhusu mbolea zetu, kwa sababu kiwanda chetu hakina muda mrefu sana kwenye uzalishaji, lakini mwaka jana tukiwa tuna kama miezi 9 kwenye uzalishaji, tulipata tuzo kutoka serikalini kutoka kwenye taasisi inayodhibiti ubora wa mbolea TFRA kuwa ni wazalishaji bora wa mbolea ngumu Tanzania, kikiwa kiwanda kina miezi 9 tu kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau kwa maana ya wakulima, tunawakaribisha wauzaji wa viuatilifu pamoja na mbolea. Tunapatikana Nala, Dodoma. Tupo karibu nchi nzima, tuna mawakala na tuna mikoa tayari tumeshafungua vituo vya kuuzia mbolea zetu. Mbolea yetu imeenea karibu nchi nzima kupitia wakala wetu mkuu ambaye kwa sasa alikuwa ni Benzi. Lakini pia milango iko wazi kwa wote ambaye anataka kufanya biashara na sisi. Tunawakaribisha sana, na kwa wakulima ambao mashamba yao yamechoka, ningewashauri waje kununua mbolea zetu, kwa sababu mbolea zetu ni bora, ni mchanganyiko wakati ya mbolea za asili na za kemikali kwa uchache kwa ajili ya kurejesha rutuba ya ardhi. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema tumia Fomi kwa ajili ya kuboresha ardhi na kwa ajili ya mazao zaidi. Yes.
Natamani nisikie la mwisho. Rutuba ya mbolea yenu inadumu kwa muda gani kwenye shamba?
Kadri unavyoitumia ndio utakavyozidi kupunguza kiwango cha matumizi. Kwa sababu kumbuka mbolea hii ina virutubisho vya kiasili, ni tofauti na zile mbolea nyingine. Kadri unavyoitumia inazidi kuharibu ardhi yako. Mbolea hii kadri unavyotumia ndio unavyopunguza matumizi ya mbolea. Sio, umenielewa hapo? Kwa shamba ambalo limechoka kabisa, ukitumia misimu mitatu utashangaa ule msimu wa 4 mazao hata usipotumia utavuna kama umeweka mbolea, kwa sababu ya mbolea za asili ziko ndani yake. Hii ndio tofauti kubwa ya mbolea yetu na mbolea zile nyingine ambazo zinafahamika.
Shukrani sana.
Yes, karibu sana. Asante sana kwa nafasi hii.
Hapa ni Fomi ambapo umeweza kusikia elimu nzuri ya kutosha kupitia Njaro TV, umeweza kufahamu mengi, lakini pia nakushauri kesho fika hapa katika viwanja hivi vya Nyerere Square uweze kutembelea banda lao ambalo utapata elimu nzuri.